Mmefungwa dakika za mwisho, shida nini?
Shida ya mwisho mwisho kidogo tulikosa umakini.
Sogeza mic.
Kwa hiyo na mchezo wa mpira kama ulivyo, kuna matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kupata sare. Kwa hiyo tumepoteza na huu ni mchezo wa pili tunapoteza. Tunasikitika sana kwa haya matokeo, si matokeo mazuri kwetu. Na tulikuja na plani nzuri na tukajua plani itatusaidia, na kweli tumeenda, lakini bahati mbaya tumefika mwisho, umakini umekosekana, ndo wale wametumia hiyo nafasi wakatufunga. Lakini pia jingine kama mlivyoona, mechi haijasimama sana, lakini mwamuzi akawa anasema dakika 7, baadaye akasema 8. Kwa hiyo kazi zinaongezeka tu dakika. Kwa hiyo hiyo nayo haikuwa nzuri kwetu sisi kwa sababu, lakini yote kwa yote ndio mpira na tunaenda kufanya kazi kwenye kiwanja cha mazoezi, kila kitu kitakuwa sawa, na nawaahidi Wanageita mechi ijayo tutafanya vizuri, japo tunatoka nje lakini tutafanya vizuri. Kwa hiyo yote kwa yote ndio.
Si mwanzo mzuri sana mchezo wa pili kucheza, pengine katika michezo mingine inayofuata, unajua timu ndio kwanza imepanda ligi kuu, kisaikolojia huenda wachezaji pia wakawa wanadidimia kadri mechi zinavyozidi kwenda, pengine hilo pia unalizungumzia.
Kwanza timu yetu ni mpya kama mnavyoona na vijana ni wadogo. Kwa hiyo ule uzoefu nao kuna wakati unatunyima fursa ya kufanya kitu. Lakini jingine dirisha dogo ni hili la usajili. Kwa hiyo tunafanya marekebisho baadhi ya sehemu. Unavyoona timu yetu kwenye striker nayo kuna shida kidogo na vijana bado ni wapo wadogo, kwa hiyo tunaingiza watu wengine wapya ili kazi ije kufanyika vizuri.
Naweza nikampata golikipa.